Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kaunti ya Garissa yametakiwa kufuata sheria za ulipaji ushuru. Akizungumza baada ya ufunguzi wa wiki ya mashirika hayo mjini Garissa, mwakilishi kutoka mashirika hayo Joseph Mutemi alisema serikali inatambua juhudi na kazi ya mashirika hayo yanayofanya hasa wakati huu wa janga la corona, ila kuna machache ambayo yanakiuka sheria. Mutemi anasema miradi iliyoanzishwa inatakiwa kufaidi wenyeji na kwa hiyo inafaa wahusishwe katika kila jambo.
Hata hii ni NGO imewafanyia.
تيمموا الخبيث منه تنفقون.
Marka maadaama aad dadka soo dhaweysay so
Ambayo imeanzwa na elites from this community.
Assalamu alaikum. Bwana Deputy.
everything. We go to places where the national government or the county government or the private bodies are not there. We go deep into the interior. We are directly actually connected to the common man, and they believe the NGO is everything.
We just want to urge other NGOs and other organizations that help the community to be as open as possible, because openness is, I mean, one of the requirements for any organization that's helping people.
NGOs are doing a commendable job to the community. One, what we require with the NGOs, we want compliance. They should be filing their returns yearly or annually. So, please, NGOs, comply. We are in the process of organizing a very big forum for the NGOs so that we can know how many NGOs are in Garissa or northern region, that is Garissa, Wajir, Mandera, and probably Masalani. So please, NGOs, come, we work together.